Shemeji.
Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima?
Fresh. Mbona huonekani?
Ah, mimi nipo mihangaiko tu shemeji yangu.
Ah, najua na story na wewe lakini ndio hivyo huonekani. Sasa tutafanyaje?
Stori gani mbona unanitisha?
Ah, wewe ni mtu mzima bwana shemeji. Unauliza tena story gani?
Stori gani si uniambie?
Ah, mbona maswali mengi? Sikiliza.
Ela tena?
Fanya fanya mambo yako alafu jioni tuonane. Si unajua tena? Sasa fresh basi.
Poa.
Usiache.
Jamani. Hela hizo.
Oya masisa. Oya wanangu warudi, wanangu warudi. Wananitaga Buda. Oya mani Buda. Askari hapa. Oya wanangu, huyo mtoto mbwimbwimbwi mbwambwambwa. Huyo mtoto mbwimbwimbwi mbwambwambwa. Nge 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 nga. Huyo mtoto mbwimbwimbwi mbwambwambwa. We wanangu, wanangu, wapi mwanangu Kida? Wanamwita Kida, wapi Tony? Wewe nakubali sana jeshi. Yao yao. Wewe njoo kwanza. Mazingira ya nini huko?
Mchele.
Wewe?
Kwani hujasikia au?
Hebu leta nione. Hem tuone. Wewe mbu. Oh, hizi dharau.
Dharau gani?
Kutokana na mazingira mimi nimekupa kitu cha buku au sio? Uende ukastendie juisi na mazingira mandazi manne, uishi afu mimi nikasangalai jioni tujue tunaishije.
Sasa mimi mandazi manne na shiba nini?
Hizo dharau unajua.
Bwana mimi sielewi.
Ah, ushaanza michezo michezo sasa, ushaanza kunichezea au sio?
Utajua mwenyewe. Chana mimi. Vipi? Acha na umenzio na unajua kuhudumia hudumie. Bora niachia buku. Nikifia humu ndani. Ha! Wewe mwanaume vipi wewe una hata aibu?
Oh, hizo dharau unajua wewe.
Na mimi.
Oh, usinichukulie poa unajua.
Wewe ngoja akakupikia uje kula. Hizo habari za dharau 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 nini? Si usubiri upikiwe ule basi.
Unajua unaleta dharau ujue.
Achana mimi wewe babu wewe.
Hivi unaona nichukuliaje babu unajua? Oya, ona maisha magumu ujue. Afu oya, unaona nichukuliaje mimi?
Achana mimi, umesikia eh? Hujanitoa kwetu huko sijui uje kunifanya mimi panchi begi upo?
Oya, mimi nitafanya tukio mtaa mzima utaniogopa ya. Oya wewe. Wewe usinichukulie poa mimi umesikia? Mamtu, sitaki nibadilike roho umesikia? Dakika 0 mimi nataka. Oya wewe. Wewe unanichukuliaje mimi unanichukuliaje?
Chukulia hivyo hivyo.
Unataka nikufanyie oya wewe unataka nikufanyie.
Niache kelele.
Jamani samani, mbona hivyo asubuhi makelele?
Na yeye nini bwana yeye unakuja kuingilia ugomvi wako? Unakuhusu nini?
Ah, bwana, makelele asubuhi asubuhi mnatuboa bwana, kila siku mnagombana nyinyi tu.
Oya. Usiletee dharau umesikia wewe? Usiletee dharau, sipendi dharau unasikia? Maisha yangu yenyewe yananishinda ujue, alafu mimi nasangalai kwa sababu yako wewe unajua.
Achana na mimi. Yeye anatoka vitambi mimi ananikondesha.
Umesikia?
Alinitoa kwetu hivi mimi? Alinitoa hivi?
Wewe ulikuwa kibonge.
Ndiyo, kumbe ulinikutaje?
Wewe ulikuwa kama moja. Oya shemeji, huyo alikuwa mnene huyu. Oya sikia, usitake kunitafutia kesi, umesikia ujue.
Achana na mimi.
Kwa hiyo wewe unaona nakupenda, unaona nakupenda sana, unaniletea dharau au sio? Si ndio? Okay, poa, baridi. Baridi, wewe unanidharau kwa sababu mimi nakulavu nini mazingira na kustendia.
Kaa chini huko unampenda na.
Baridi. Utakuja tuonane. Baridi. Oe. Oe shemeji. Mwelekeze mazingira ya kuishi na mtu wewe. Asinitafutie kesi, siku nitakuja kuliua jitu hapo, afu mazingira wote mtaishia Segerea.
Ndio ukubwa huo shemeji yangu.
Ah, mwambie endelee hivyo hivyo.
Kwani shoga yangu umezidi, hata ungekuja kuvificha chumbani kwangu pale tungepika kimya kimya. Wewe unaleta mpaka
Ah, we bwana, yeye achana mimi.
changa kwani huo?
Bude, mjombangu huyo mwanangu. Katoka mkoa kuja hapa kuangalia angalia maisha nini.
Baridi.
Kwa hiyo kama mimi nitakuwa yani ukija pale home ukinikuta sipo, wewe mchukue tu mshikaji nenda naye kwenye mishe. Maana unajua mimi nina mishe nyingi kuliko wewe.
Anaweza kusangalai maisha ya kitaa.
Mwanangu yupo fresh. Si unaona hiyo jembe lenyewe la kijijini hilo.
Baridi.
Oya mwanangu. Anko. Buda huyu mwanangu.
Ah, baridi.
Uoni nani?
Aha. Oa vipi?
Wa shwari.
Oa buda. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uwa mwanangu niambie.
Sana.
Fresh.
Kama kawa.
Baridi.
Oa naona yupo mshikaji.
Yeah.
Au sio? Ah, baridi. Oa buda kama kawa.
Baridi.
Mbona kama umepoa ndugu yangu, vipi nini shida? Hatuonani.
Oa, unajua nini? Kuna muda fulani hivi nilikuja night hivi nikaambiwa nini hujageuka bado.
Ah, hiyo jioni. Hiyo jioni bwana kuna usiku.
Ah, sio jioni, usiku.
Au usiku nilikuwa sijarudi, si unajua masuala yangu ya udalali wa hapa na pale na nini. Kuna mama mmoja nilimuuzia kinyumba, nilimpangishia chumba. Sasa wakanipigia simu, oh sijui huku dalali tunakuomba mara moja. Kufika pale yule mama vyombo vyote anaelea navyo, madishi mle anaelea elea. Kwa nikakuta pale yule mama maji yanamwishia humu. Kuchungulia ile soni nikaona hili siliwezi.
Unajua maisha yetu hapa mjini. Niambie lakini uko na shida gani ndugu yangu?
Asubuhi nayo tena mzee nikafika pale nikaambiwa da huyu jamaa kashatoka.
Mchongo ulionifanya mimi asubuhi nikaondoka mapema pale ndugu yangu, si unajua tena masuala yangu ya udalali na nini, yani nikawa nimeuza kiwanja pahala. Sasa katika kuuza kiwanja yule nilimuuzia bana pale nilipopauza pale asubuhi watu wananipigia simu, dalali uko wapi, dalali uko wapi? Nafika pale vifaru vya jeshi viko pale nje, yani vifaru si unajua mikonga yao ile iko hivi. Nikakuta mikonga iko hivi tu, nikasema kitu gani hiki? Umeona? Yani ilikuwa balaa. Sema pale kilichonisaidia mimi ni kwamba ni mjanja mjanja. Kwa hiyo kilichofanyika nimelisolve kwa namna fulani. Kwa
Unajua nini? Mazingira ya yule Dida.
Dida madida ya mandazi au
Kamote.
Kamote. Huyu si huyo anayemuita shoga yao, sijui wanamuita shoga, sijui shoga yao, sijui.
Ndo huyo huyo yule sasa ndo Dida. Sasa yule
Ah, yani jina lingine ndo anaitwa Dida.
Sasa yule mwamba yule mimi nimekutana naye.
Ehe, ndugu yangu, amelazwa hospitali gani? Maana najua tayari utakuwa umeshasababisha ndugu yangu. Yaani amelazwa hospitali gani?
Hamna, nilipokutana naye kwanza alikuwa mnyonge sana, kaomba please please nyingi.
Lakini hujaamua yani umeamua kufanya unachoweza. Ehe.
Nisikilize basi, mbona maneno mengi ba mdogo? Umeona? Nikamwambia kabisa kama ni muelewa yeye ataachana na manzi yangu, ila kama si muelewa, oya, kitachokuja kumtokea Mungu mwenyewe atauliza hiki nani kafanya hiki.
Sahihi. Ah, yani usitake kuniambia hivyo buda, eh? Haya, unaongea naye vipi kwa maneno? Yule pale ukutakiwa kuongea naye kwa maneno, ungeminya eh? Yule mtu yani kama mtu mimi nikihisi ananiibia mke wangu, yule pale anakung'atia mke. Buda, mke wako anang'atwa, unaongea naye kwa maneno? Hmm? Mke wako anang'atwa, unaongea naye kwa maneno? Cha kufanya pale ilibidi unamkamata, unakamata zile kengele zake unazivuta. Sijui unanielewa vizuri. Baada ya kuzivuta unachukua kisu lile mabisu yale ya Kimasai yale, unamchomeka tumboni kwake. Ukishamchomeka unachomoa hivi. Umeona? Mtu kama yule hataki kuishi. Mimi nikimkamata mtu anayeniibia mke wangu namkatakata vidole kimoja baada ya kingine. Eh? Mambo gani haya bana? Buda, nikwambie, usipokuwa makini, usipochukua sheria, ndugu yangu yule atakupanda kichwani. Sijui unanielewa vizuri? Kuna yale mapanga fulani mavisu wale wanaokatia majani yale yamekaa hivi.
Nyengo inaitwa.
Nyengo unalitia shingoni kwake unalivuta. Umeona? Mtu kama yule hataki kuishi buda. Unamwachaje mtu kama yule? Oa. Sio poa.
Oa.
Kwa hiyo mimi bana, mimi nilikuwa naelekea kupumzika huko. Mimi nilikuwa naenda mtaani kwangu hapo.
Mtaani au sio?
Sasa kama inawezekana, wewe si naona unapiga piga story na wanao au
Ah, mna hapa tumekaa tu, mimi mwenyewe sielewi hapa unajua.
kama ule basi tunaweza tukaongozana nini? Mimi nataka niende maskani pale nikapumzike kidogo unajua.
Oh, mazingira au umetoka hivi kati, umetoka kupiga vitu vya udalali au sio?
Yaani wewe buda umeshaanza kulialia ndugu yangu asubuhi yenyewe. Mimi nimefika hapa, mimi nakwambia mikasa yangu kibao, mimi nimefika huko vifaru vya jeshi viko hivi. Yaani nimepiga udalali nafika pale vifaru vya jeshi viko hivi. Yule mama niliyemuuzia kiwanja kile anatetemeka tu, nikasema sasa nitafanyaje? Sina hela. Nimehonga honga kule basi issue imeisha.
Ingia hata buku tatu basi mwenetu.
Buku tatu wapi?
Unaona mimi sina hela lakini anyway wewe unaelekea hivi? Basi anyway twende tutajua huko huko mbele ya safari.
Oya, mimi sijui niondoke na tajiri huyo hapa.
Ah, fresh.
Oya, amani.
Oya kamanda, basi fresh.
Tuondoke basi babu.
Nakubali. Alafu wewe na wewe acha kuninyanyasa nyanyasa wewe.
Oya, sikia mimi
Mjomba, nahisi kichwa kuuma mwanangu.
Kivipi sasa?
Yaani nahisi kama kichwa kuuma hivi. Yaani sielewi mwanangu.
Kipenzi ya muda.
Tuweze tu kwanza nyumbani.
Umechukua namba kwenye simu ya mume wako?
Ah, sawa. Ndio, sasa hivi nakuja. Nakuja sasa hivi tukafanya mambo yetu.
Unaongea na? Unaongea na nani?
Yule jamaa wangu nafanya naye kazi.
Jamaa anafanya kazi eh? Hata mimi naona. Alikuwa anasemaje?
Si huyu.
Ndio namuona jamaa wako huyo.
Sasa mbona tutapigana makofi?
Kofi tu la mahaba hilo. Unajua vitu zangu, kofi la mahaba hilo.
Sasa sikiliza. Mimi naenda kuangalia mpira.
Mpira. Ndio kuangalia mpira?
Ndio.
Nenda.
Na unajua mpira dakika ngapi? 90. Sasa sio simu simu kila muda simu simu kila muda simu simu.
Ah, kama sikupigii simu, wewe nenda tu kaangalie mpira baba.
Twende.
Ah, sawa. Haya.
Kwa mimi naenda hivi.
Haya, safari njema. Bwana wewe.
Kwa nini wewe mtoto?
Haya, kwa heri.
Haya mtu wangu. Vipi? Kwani wewe ulishajiandaa?
Mi fresh tu.
Ndio umejiandaa vyote hivyo?
Ha? Yaani nikienda kule mguu nati mguu chaga.
Yaani sasa unavyoniambia hivyo, moyo wangu unafanya ki ki ki. Kwa hapo nahisi kama ndio tupo kitandani tunarukaruka namna hiyo.
Oh, sijali bwana.
Kwa hiyo
Twende. Mbona chelewesha?
twende tukamalize.
Tuondoke.
Tuweze.
We mjinga.